Tutamalizia swali letu la mwisho, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, mbunge wa Chumbuni, sasa aulize swali lake.
Askari polisi Zanzibar kwa muda mrefu wamekuwa wakilazimika kutumia fedha zao za mfukoni kuwahudumia chakula mahabusu wanaoshikiliwa katika vituo vya polisi Unguja, wakati jukumu hilo ni la serikali. Je, serikali imechukua hatua gani za kuondoa tatizo hilo? Je, ni sababu gani zinasababisha chakula kutopelekwa katika vituo vya polisi? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Pondeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mahabusu wanaoshikiliwa katika vituo vya polisi huhudumiwa na Jeshi la Polisi kwa kuwapatia mahitaji muhimu kama chakula na malazi. Serikali kupitia Jeshi la Polisi imekuwa ikitenga bajeti kwa ajili ya chakula cha mahabusu kwa kila mwaka. Sehemu ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli kwamba chakula huwa hakipelekwi katika mahabusu za polisi. Chakula hupelekwa kulingana na idadi ya mahabusu kama ambavyo taratibu za utoaji wa chakula zilivyoelekezwa katika 356. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, kulisha mahabusu walioko katika vituo vya polisi ni jukumu la serikali na si askari mmoja mmoja kutumia fedha zake za mfukoni kwa kufanya jukumu hilo. Serikali itaendelea kutimiza wajibu huo na hakuna uvunjaji wa haki za binadamu katika kuwapatia huduma za chakula mahabusu.
Mheshimiwa Ussi Pondeza, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, japo hayakidhi ukweli halisi wa mahabusu, kwani je, waziri yuko tayari apewe ushahidi wa raia ambao wanawapelekea chakula raia ambao wanakuwa mahabusu Zanzibar? Na la pili, kuhusu haki za binadamu, kumekuwa na taarifa za Tume ya Haki za Binadamu kila mara juu ya uvunjifu wa amani katika vyuo vya mafunzo, ukosefu wa hali ya amani katika vyuo vya mafunzo Zanzibar. Je, serikali imeshatolea ufafanuzi kuhusu chombo hicho?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wake. Lakini niseme tu kitu kimoja amekichanganya kwamba sijakataa watu kupeleka chakula kwa mahabusu, na hiyo ni hospitality ya Kitanzania. Mtu kama ana mtu wake yuko mahabusu akaamua kumpelekea chakula, magereza ama polisi hawazuii ndugu kuwapelekea ndugu zao chakula kwa wanapokuwa wako mahabusu. Lakini ndugu zao kuwapelekea chakula mahabusu haimaanishi kwamba serikali haikupeleka chakula. Ni wakati mwingine hata mahabusu wenyewe wanakuwa na chaguo lao la chakula anachokula, anakuwa wengine na diet zao wanazotaka kula. Kwa maana hiyo haingekuwa vyema sana kwa serikali kusema lazima mtu akiwa mahabusu ale chakula cha serikali, na nadhani hata ninyi msingekubaliana na utaratibu wa aina hiyo. Lakini sisi tunachosisitiza ni kwamba serikali inaweka budget na huo ndio umekuwa utaratibu, lakini haizuii watu kupelekewa chakula kufuatana na mahitaji yao ama ndugu wanapokuwa wamepeleka. Na kuhusu lile la pili la uvunjifu wa amani, tumelisisitiza na tumeendelea kulisisitiza kwamba vyombo vya dola vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na inapotokea kesi moja moja tunazishughulikia kama kesi moja moja na hatua inapotokea makosa yamejitokeza.